Afternoon, good evening from wherever you're watching us from. Welcome back to EGEIKARO TV Talent Show. I am yours, Immaculate Nyabeta, and today I have a very important guest. Guess who? Sabusia Extra. Noare gaiga imenyege Ikaro.
Yes, thank you.
Good morning.
Good morning.
How are you?
Fine.
How are you?
Karibu sana, asante, nashukuru tena.
Asante. Karibu sana EGEIKARO TV.
Thank you. Thank you.
Nimekuona huko mtandaoni unatesa unatesa hadi nikasema lazima nikutafute ukuje EGEIKARO TV.
Yeah, lazima inabidi. Asante kwa kunitafuta na nimefurahia.
Asante. Aha, sasa nataka utuambie majina yako kamili, unaitwa nani?
Wengi wananijua kama Papa Bundi Senior Sabusia. Lakini majina official names naitwa Boaz Nyamweya Ndiege. Mimi ni Mkenya, natoka Nyanza, Nyamira County, Kitutu Masaba constituency, location inaitwa Miriri.
Miriri. Miriri hapa juu. Hapa Tombe.
Hapa juu, hapa juu.
Aha. Na hiyo jina Sabusia Extra uliitoa wapi?
Yes. Hiyo ni jina ya bendi. Tulianza mwaka 2010.
2010.
2010.
2010 I was in class 4, 5, 6 hapo.
Ulikuwa mdogo sana.
Hapo ndio mlianza.
Yeah, hapo nilianza.
Ulianza we peke yako ama?
Tulikuwa jamaa wanne. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Sami Gisira. Na mimi ni Bundi. Tulikuwa na Alexander Mangaki na jamaa anaitwa Simba Oeri. So tulipokuwa tunajaribu kutafuta jina tutaanza nayo band kwa sababu already tulikuwa tunajua kila mtu ako na talanta yake. Huyu anaweza cheza gitaa, huyu anaweza kuimba, huyu anaweza andika wimbo, huyu anaweza imba. So kutafuta jina tukafikia wacha tutoe majina zinaitwaje? Jina kila mtu jina, word moja moja.
Kama tuseme mko wanne, jina yangu venye tuseme ni Kemunto na huyo anaitwa Kerubo, mnachukua K K K.
Yeah, Kemunto, hivyo hivyo hivyo. Tukatoa kwa Sami SA, tukatoa kwa Bundi BU, tukatoa kwa Simba SI, kwa Alexander A. Ikakuwa Sabusia.
Very creativity, my people, creativity. Sasa ikakuwa Sabusia sasa.
Ikakuwa Sabusia.
Na kila mtu alikuwa na different talent. Kila mtu alikuwa na
Kila mtu alikuwa na talanta yake. Like now mimi nilikuwa najua kuandika wimbo na bado naweza imba. Lakini singeweza kucheza gitaa ama drum ama any instrument. So Sami alikuwa anaweza kucheza gitaa. Yeah. Na Alexander alikuwa anaweza imba pia. Simba alikuwa anajua sana kucheza obokano, traditional obokano ya, yeah.
Yeah, hizo instruments, yeah.
But sasa tukaanza kupiga hesabu ile nyimbo tunaweza tengeneza ni ya kucheza gitaa. Tukaungana hivyo tukaanza band, tukaanza kuongeza saa kutafuta jamaa wengine kina Gideon Kavinga, kina Lawrence Nyandega, kina Elijah Ongeri. Tukaanza kuongeza band kulingana na kila mtu ile tunataka kwa band. A dancer, guitarist, mwimbaji, hivyo hivyo tumekuwa sasa hii tuko wengi.
Wakati wenye mlianza in 2010, now back in 2010, wakati wenye mmekutana, mmejua wewe unaweza andika wimbo ama huyu anaweza cheza gitaa, mli release song yenu nyinyi mkiwa wanne ama hao wengine wakiwa bado wamekuja?
Yeah. Hiyo first time ilibidi tutafute wasanii wengine wenye walikuwa wameelewa hii mambo ya muziki for long. So kuna jamaa ambaye alikuwa rafiki yetu anaitwa James Ragira. Alikuwa na bandi yake inaitwa Nyamacheo Junior, na kuna mzee anaitwa Ongera Wanari kutoka bandi ingine pia ya Alisio Sababu ko. So na tulikuwa na jamaa anaitwa Joseph Machere. Hao walikuwa wanacheza vyombo, ni wacheza vyombo na walikuwa wanaelewa kucheza gitaa, kucheza rhythm, kucheza bass. Tukawatafuta, tukafanya mazoezi pamoja. So sisi tulikuwa tunaweza kuimba, wakatufanyia pack up. Ndio tukaanza kutafuta kuongeza timu yetu sasa na watu wetu. Yeah. But we worked together for a long time, especially kwa events na kina Ongera up to now.
And then
Unfortunately Ragira aliaga, but tumekuwa tukifanya kazi pamoja.
Ah, pole.
But by now tuko na timu yetu.
Mnajisimamia sasa.
Tunasimamia, tuko na band kubwa.
Now back to when you started hiyo bandi ya Sabusia Extra, wakati wenye mlianza, nataka kujua ama watazamaji wenye ni mafans wa Sabusia Extra wanataka kujua when you started this Sabusia ukotero ugotangani, ile wimbo ya kwanza kabisa yenye mli release kama Sabusia Extra ilikuwa gani?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa inasema wale watoto mnasoma shule, tia bidii, abana mogosoma.
Hebu imba kidogo.
Bado kulikuwa na nyimbo zingine ndani kwa sababu ilikuwa album, lakini title ya album volume 1 ilikuwa inaitwa Abana Mogosoma. Abana aba mogosoma esukuru amaene inwe nabang'ainie tiga torabagombia abana aba mogosoma esukuru amaene inwe nabang'ainie ero toragombia.
Wow. Wakati kuda kwategerete nilisikianga.
Hiyo yeah, ni ya kitambo sana.
So when Sabusia, wakati wenye mlianza hii band, you wanted to communicate, mpeane a message to the society.
So that's yeah, to the society.
Sasa mkaendelea mkaendelea, ni wapi ilifika mkaona Sabusia Extra hii band inaenda far, inaenda far, acha tutie bidii? Ni nini ilikuwa inawamotivate hadi mnaona, ah, acha tuendelee na hii band?
Yeah. Wakati tulitoa volume 1, ilipokelewa vizuri na mashabiki na radio presenters, mahali tuliweza kutuma kwa radio za zetu za local radios, ilianza kucheza. So as vile tuliingia album ya pili ilikuwa 2011, 2012 tukiingia album ya tatu ilikuwa inaitwa Esabari Nairobi. Nikaanza kusikia hizi nyimbo zimeanza kwenda kwa national radio. Inaweza cheza sio local radio pekee, unaweza isikia radio ya national ile inacheza Kenya mzima. Anza kurealize kweli muziki yetu imeanza kwenda mbali. On top of that, mafans wanaanza kukua wengi. Hauwezi lala, simu niko tunasikia wimbo yako hii ulicheza ni mzuri, hata mimi nataka kuwajua na kuwaona. So tukarealize we are growing. Ilipofika 2013, kwa sababu ilikuwa mwaka wa uchaguzi, so tukaanza kupata kazi mingi ya kwenda road shows, events 2013.
Hiyo ni 2013.
So tukajua ngoma zetu zinaenda mbali, na hapa sasa ndio watu wengi walitujua. Kuna ngoma tulitoa by that time ilikuwa inaitwa 2013, tulikuwa tumetoa Obotukiro Liondo, Abana ba Mujini, Abakoro Baito, so they were hit songs. Tulitesa sana. We realized we are going somewhere. So tukakuwa na watu wengi wakatujua. At the same time sisi wenyewe tukaanza kujiamini. Tumefanya events mingi, tunaweza cheza na tukakuwa tumegrow
So people motivated you. Mkaona watu wametupokea vizuri, wamepokea nyimbo zetu vizuri, we can do more.
sana.
Iliwapatia ile eagerness ya kurudi kwa studio mseme, ah, tuna lazima tujikaze sisi kama Sabusia Extra ndio tupatie mafans wetu, tusiwa disappoint at one time or another.
Sana. Exactly. Yeah.
Sasa tangu 2010 hadi saini 2021, mme release songs ngapi so far?
Per year tunafanya album moja, one album.
And one album has got eight songs.
One album iko na 8 songs. Sometimes inaweza kuwa more like 10, but nyingi ni 8. Si tutafanya nyimbo 8. So we have done 10 albums. Yes.
Hadi sahi.
Hadi saa hii.
Wow.
So we have many songs, more than 100 plus.
More than 100 plus songs.
Yes.
So albums ndio 10 na kila album iko na 8 songs.
Album iko na 8 songs na kuna zingine unapata hapo katikati zinakuja single songs. There's a time unapata mmeitwa labda kuna event fulani ya kufundisha watu na mnaambiwa mnataka wimbo inaenda na ile team yenye ya event, labda wedding, labda mafunzo ya ukulima ama vitu kama hizo, inabidi mtengeneze wimbo. Hiyo ni a single song ama ya campaign tu, akwambie mimi nataka kuwa mwanasiasa mahali, nisaidie wimbo, itaenda kumsaidia mahali. So inabidi mkuwe na single song, sina top up, lakini hizo zinakuwa ni kando.
Na wakati wenye mlianza nyi kama Sabusia Extra, mmesema okay, there were so many good things zenye mlipata along the way, people motivating you and everything.
Yeah.
I know wakati wenye 2010 back then vitu havikuwa, sijui kama back in 2010 na saa hii unaweza sema ni wakati upi unaweza ona vitu saa hii kwa ground viko sawa sawa, ni venye mlianza ama ni saa hii?
Kimuziki, wakati tulianza kwa ugumu, tukafika katikati hivi kidogo 2013, 14, 15 hali ikakuwa vizuri, lakini tena hapa vile tunaongea saa hii muziki tena imerudi chini, sio kwa kucheza bali vile maisha imebadilika. In sense of this, wakati tulianza hakuna mtu alikuwa anatujua anaweza kuambia "I want to support you, muende studio kurecord."
ama kampuni ama anybody. So ikabidi sisi wenyewe tuchange sisi kwa sisi. Unaona, tafuta 2,000, tafuta 3,000, tafuta hivi itoshe tuende studio, kwa sababu hakuna mtu anatujua. Second album tukaanza kuwa na marafiki wakasupport kidogo. Third album tumegrow sasa, watu wanakutafuta tu, wanakuambia, "Hey, mmenyamaza sana bana, tunataka wimbo ingine." Wana support. The fourth and hivyo kuendelea. Tukaanza kuwa na events, we can even save and produce for ourselves bila anybody support. Wakati ilifika around now, wakati music started changing, the time tulianza music kulikuwa na radio cassettes. Ikafika mahali tukaanza kukuwa na CDs, DVDs, CD. So zilipokuja zikachange maneno, watu wamehama kutoka kwa radio cassettes wameenda kwa CDs and DVDs.
CD and DVD.
So tukaanza kuuza kidogo kidogo, unauza unauza kidogo, flash discs zikakuja, DVDs zikapotea. You see, sasa music is changing.
Like nowadays, wakati wenye tuseme ume release song sahi, sitataka uniuzie CD, nitakwambia YouTube channel yako inaitwa je ndio uende.
Exactly. That's how now it has been changing. There's no way you could sell people a flash disk ya wimbo zako. Sasa ikakuwa wale ambao wako na nyimbo zetu, ukitoa wimbo ila ako na music store ama movie shop, anaweza enda auze flash na aweke nyimbo zako zote auze. So sio wewe mwanamuziki mwenyewe utakuwa unauzia customer. You see? Flash zikatuchanganya kidogo kidogo, watu wakizoea na flash, memory cards zikakuja. Unaweza kuwa na wimbo kwa simu na kila kitu kwa simu hapo na nyimbo zako zote, mkipatia mtu mmoja, he can share to the whole world. So msanii apati hiyo pesa. So you see, music started now changing. From the last time ile msanii anaweza pata pesa yake ikuje direct kwake ni wakati kulikuwa na DVDs. In sense that unaenda studio na record wimbo, ukifanya video hiyo album unatengeneza DVD hata 1,000, unauza 100 100, that's 100,000. But flash disk hatungeuza, memories hatungeuza. Later now of late kukakuwa na YouTube. So most of artists hapa nyumbani, kuna wengine hawajaingia YouTube, kuna wengine hawajaelewa vile utaingia YouTube because it came from the western countries. Wale tuko hapa local ndio tumeelewa YouTube ni nini, vile inawekwa nyimbo, vile inaweza lipwa na YouTube. So I think even up to now, in Kisii or in Kenya, sio wasanii wote wameingia YouTube. Kuna wenye wamebaki nyuma bado hawajawekwa YouTube, na ngoma zao ni mzuri na watu wanawapenda ama wanajulikana.
YouTube.
So by now process ya kulipwa na YouTube is not as easy as ile ya unatengeneza wimbo, una DVD, unauza.
Unaenda unauza, unauza.
YouTube is a matter of unatengeneza wimbo and YouTube waweke album. Ni wimbo moja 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 moja. Unaweka hii, watu waki watch kidogo, tena next week utaweka ingine ama next month ama another day. You see, so ukiweka nyimbo mingi, watu wa subscribe wakuwe wengi, watch hours zikuwe mingi, utalipwa. And to get these people, it means hawa watu ambao watakuwa wanakuwatch YouTube ni wale wako na smartphones na smart TVs ama wako na laptops, wako na wifi, wako na data. Sio wale wa kitambo walikuwa wanasema tu niko na radio kwa nyumba, I can buy a cassette or I can buy a DVD na niende kuwatch. That means YouTube imetulimit ile mama mzee mwenye ana smartphone ama ana smart TV, yeye hawezi pata wimbo yako mpya umetoa. You see that difference?
Yeah.
But also YouTube is worldwide. Now anybody can access our music anywhere in the world. Hii dunia yote ikwe anywhere, wako ng'ambo, everybody.
Hata Wakisii wenye wako huko nje.
Sio kama ile ya kitambo ati unaweza uza DVD hapa Kisii pekee. So you see there's another difference there. YouTube inaweza kukujenga widely all over the world. At the same time it's growing every day and your songs are there forever because it keeps your record. Hata kama ile ya kitambo tulikuwa tunatengeneza cassettes zinaweza potea. Main ile master cassette inaweza kupotelea na ukuwe na stress au can you unaweza retrieve. But YouTube ukishaweka wimbo wako hapo, uko hapo milele. Bado hata ukikufa bado wimbo yako iko pale. You see, that's how it is. Now the income ya muziki now and comparing with the past, past kulikuwa na income mzuri. Lakini saa hii Income inatoka kwa YouTube. Na saa hii bado YouTube bado inajenga jina na bado labda hujapata pesa. Lakini kitambo ungekuwa na pesa na bado jina yako haijajulikana sana. You see that there's that difference.
Oh, I see the difference.
So but we are okay in the sense that tunatia bidii. Tunatia bidii as the world changes, na pia sisi tunafaa kubadilika, tuende na hiyo speed.
Kabisa. Na nyinyi mna change. Mnaenda na speed ya dunia.
Inabidi hivyo. There's nothing to do.
Okay, thank you, Sabusia Extra. Apart from the financial constraint and changes in the economy hizo zenye umesema, what other challenges nyinyi kama band, kama Sabusia Extra, what other challenges zenye mnaweza sema nyinyi kama wasanii wa Sabusia mmepitia kwa hii music industry?
Thank you. Yeah. Music has challenges mingi. One, msanii unaweza kuwa na jina kubwa and yet because you don't earn vizuri kutoka kwa muziki, people will be knowing you like you have a lot of money kwa sababu unajulikana. You are known all over the world. So everybody believes you are okay. You see, when you be find me in the street, uniambie, "Buy me a soda of 200," nikwambie I can't afford, utaona kama nakudanganya. You see why? Because you know I'm known all over the world. You see? So stability, life stability yetu wasanii wengi iko na shida. Two, piracy. Piracy ile sasa yenye imekuwa ikitusumbua, hiyo ya tengeneza wimbo. Sasa hii nikitengeneza wimbo, hata kama iko na YouTube, nikutumie usikie, just even a sample, nimetoka studio niseme hii wimbo nimetoa mpya, sikiza kama iko sawa. You can share via WhatsApp and another social media platforms all over the world without our toll, na hakuna vile unaweza zuia, you see. Another thing, kitu ingine ni kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanakuita events, kuna watu wanaweza kuwa wanataka uwaimbe and maybe they can't deliver vizuri financially. You see, mtu amekuita labda event yake na hajakulipa vizuri. Our team, we need pesa, watu wakule vizuri and such. Kitu ingine, we need instruments, actually equipments mingi sana for the band to go far as by the world vile iko today. We need equipment zile za kucheza guitars, drums, microphones, uniforms ya band, and then we need now cameras, wifi, laptops, mtu wa kuedit that hiyo team, because kama hatutakuwa na hiyo hatutaweza kufanya mazoezi, na baada ya kufanya mazoezi na tuimbe wimbo bado hatutaweza kuifikiza online. Saa hii for the song that can be watched online vizuri, lazima ikuwe quality mzuri, so we need a quality camera, you see, that is very expensive. Those are the challenges. Zingine ni za kawaida za maisha za kila mtu na familia yake na kwao.
Za maisha tu. Yeah.
Yeah.
Sabusia Extra anasema there are so many challenges zenye wanapitianga kwa hii music industry, but they have been coping up. No matter wakipata hizo challenges, wamekuwa wakijipush to the end, wakijua wanajua ile goal yenye wanataka kutimiza at the end of the day. Now on to my next question. Hii mziki juu ulianza 2010. Hii mziki imekujenga aje vipi wewe kama msanii, imekujenga aje tangu 2010 hadi sahii? What can you tell, since I joined this music industry, this and this and this, by the way, this music industry imenisaidia hapa na hapa na hapa?
One, muziki imenijenga kuwa na marafiki wengi sana, hadi wengine wananijua na siwajui. Marafiki, ukiwa na marafiki wengi you are very okay in the sense that hata ukitaka usaidizi unaweza saidika haraka. At the same time hata tukitaka kwenda kufanya wimbo ama album ama show, utapata uko na marafiki wanakufuata hapo, fans, friends, many of them. So hiyo ni kitu moja muziki imenisaidia. Two, hata saa hii nikienda kutafuta kazi, naenda nasema hata kabla sijasema jina yangu anajua huyu ni Sabusia tu.
Someone can tell you this guy is capable to do something, so anaweza nipa kazi hata kama hajaniomba nini papers, you see. Hiyo ni kitu ingine ya muhimu. Kitu ingine, mziki imenisaidia, nimetembea sana, tembea sana, na nikitaka kwenda popote inakuwa rahisi kidogo, sio kama ile ya kwanza ID we ni nani ndio upite, you see. So hiyo na support, general support ile ya
From people, from family, people.
from family, friends, watu wana support sana. Kuna mtu anaanza kukwambia, "Hey, I like your music, I've supported you with something." You see, inakuwa ni rahisi. So muziki imenisaidia and I'm okay with it.
Imekusaidia sana.
Na kama si muziki, vitu mingi ingekuwa inakwama kimaisha.
And then Sabusia Extra, hapo ukiangalia hii generation, kwanza hapa Kisii, unapata we have young people wenye wako tuseme 15, 16 ama from as young as 3 years old, watu wako wadogo but they know how to sing.
Yeah.
Unaweza sikiza mtoto akiimba, hata kama ni wimbo yako unasema this child ako na talent but hana platform yenye anaweza jikuza.
Talent, yes.
Unaweza wa advise aje a person who has a passion in something, has talent in music but hana platform?
Yes. Even me, I realized niko na talent, although ukiwa mdogo huwezi jijua, but I can remember nikiwa around class 5, tulikuwa tunaenda up to almost national, provincial, music festival, drama, kwa kucheza ile ilikuwa inakuanga orchestra. Orchestra ile ya kucheza trrrr, na tuna dance a group of like 4 5 people. So ile the orchestra ya primary school mahali nilikuwa, yaani mahali tungefika mwisho ni provincial or nationals. You see, na high school the same music nini nini, nilikuwa naweza enda mbali up to nationals. So sikuacha shule ama mzazi hakunipa nafasi niache shule niende music direct. Nilitia bidii kwanza nisome, nihakikishe nimepita vizuri, kasoma mpaka college, kamaliza vizuri, ndio I shifted to music. You see, mtoto akiwa class 5 afai kuwa limited talent yake, anapewa nafasi, but pia atie bidii kwa class kwanza, shule asome, so as itafika mahali hii masomo sasa itamsaidia kufanya music vizuri zaidi, kwa sababu atahitaji kuandika vizuri, ama anaweza andikiwa message ama email na ashinde kusoma kwa sababu aliachia shule class 5.
Yeah, true.
Hawezi soma hata ameambiwa fanya kitu iko urgent na ikusaidie. You see, even this uploading of YouTube accounts, nini, vitu ya online, kama hujasoma bado na hata ukiwa na talent itakuwa ngumu yeah.
Inahitaji mtu mwenye ako literate.
So talent isifungiwe, lakini bado wanafunzi waambiwe tia bidii kwa class, ukimaliza shule ingia kwa music. Because all I know, saa hii ukitoa mtoto class 7 umchukue studio a record, hata ataka kurudi shule kusoma, you see, sababu ataona already ngoma yake imeingia YouTube, so atakuwa anataka fans wapate wimbo yake sana. He'll be concentrating on hii link yangu, watu wengi wamejua kweli nimeimba wimbo. So shule hata akiwa kwa class atasikiza, but akimaliza at least form 4, the time ana join college, hata akianza hapo kidogo kidogo, akimaliza college ana shoot to music ama whichever drama, comedy, blah blah ya talent yake, hapo ako sawa. Meanwhile, you can be doing music at the same time you can be working elsewhere in the office. Already umesoma na unaweza fanya music. So that's like what I can advise upcoming wale watu wako na talent na wako shule.
Yeah, okay. Okay, and then there's this belief in the society that people who sing secular music, kama nyinyi wa secular, ni kama hamjui Mungu, hamuendangi church.
Watu wa dunia, watu wa muziki ya dunia.
Ehe, nyinyi ni watu wa dunia. Have you ever met such people?
Many of them. And the time sisi tulianza muziki, at least today they are wanajaribu kuelewa kidogo. But the time tulianza 2010 na kwenda nyuma, hiyo wakati mtu yote alikuwa anacheza secular music, like now hizi zetu benga, rumba, sio wimbo ya kuimba ya kanisa, alikuwa anajulikana kwanza ni mlevi, ni mtu wa dunia sana, yani unafanya ile mambo ya dunia. So but the world has changed by now. People are realizing exactly what's happening.
Sababu ilikuwa inafanya watu walikuwa wanajua hivyo ni vile msingi ya muziki ya secular ilivyoanza kitambo. Wale mababu zetu walioanza muziki ya Obokano and the guitars wa kitambo, wa Kisii, hata even from the other western part of Kenya, muziki ilianza pale mahali watu wanakunywa busaa pale. Mtu anacheza Obokano watu wakikunywa busaa, unaona? So they used to entertain hawa watu wenye wamelewa. Hata mtu wa gitaa alikuwa tu anaanza kucheza gitaa akiwa kwa busaa huko ndani ama kwa bar mahali watu wanakunywa ile ya kitambo. So they were not known like ni mtu anaweza kuja aimbe hapa kwa wedding, kwa party day party, kwa good events. Walikuwa wanajulikana, and most of them walikuwa wanakaa tu, yani mtu akifungua club yake ya kuuza busaa ile ya kitambo ya zamani, alikuwa anatafuta mtu wa Obokano to be entertaining na anaishi tu hapo to be entertain these guys wanaendelea kufanya nini? Kunywa pombe. So kila mtu akajua watu wa muziki ya dunia hii ni watu ya walevi na watu hawana mpango. But the world ina change, it's changing, it's changing very fast. Mwanamuziki saa hii anaweza soma amalize shule, bado kanisa unaenda vizuri, you have your talent, because like me unaweza nichukua church na nishinde kuimba labda wimbo wa kanisa vizuri, lakini nikikuja hapa niimbe wimbo niambie watu Mungu hapendi wezi, usiibe.
Ama unarusha Bible verse kamoja hapo ndani.
Yes, we quote Bible verses. People watu wengi watapata hii wimbo vizuri. So whatever we do, it's not wrong.
You instill morals in the society.
It's unless you yeah, in the society. Unless mtu atumie hii muziki vibaya. And unless kuna yule mwenye ako na talent lakini vile behavior yake iko ama character, unaona huyu naye bana amekuwa si mtu muungwana that way. But I can tell you that most of the Gusii artists wale tutafanya kazi nao sasa hivi, wengi they are good gentlemen, they are doing good work. I know many of them wako sawa, mtu amepanga familia yake vizuri, mtu anaenda kanisa vizuri, ako na mipangilio vizuri ya development and everything. So they are good people. They are not wale you can tell hawa ni watu wa dunia wanafanya mambo ya dunia dunia.
And there's also this belief wanasema mtu wa dunia mwenye musician mwenye anafanya secular music, more so the male gender, mnakwanga na a lot of girlfriends. How is that a myth or it is something?
It's normal. Not only music. Hapana. Hata kama wewe ni ukicheza, hata wewe kama ni mwanamke ucheze volleyball vizuri tukuone huko ng'ambo unawakilisha Kenya, ama wewe ni footballer, hata hao Harambee Stars, watu wengi watakupenda. And it's natural na ni kitu ya kawaida. Sio kitu ile utasema you can force it out of the world. It's normal kwamba anybody talented and you are shining, unafanya kazi mzuri, including those ones wanaimba wimbo ya kanisa. Yes. Hata mtu anaimba wimbo ya kanisa, kila mtu anampenda, anasema, "Hey, this guy is doing good work," and many are following you. Now here comes that this the different ya sisi secular, you find that tunaenda events like you can perform in a club. In a club watu hawakunywi maji, watu wanakunywa pombe. So you find that wakati unacheza gitaa yako na hapo unaimba vizuri, mwanamke mwingine hapo labda amelewa, yeye anakuja anasema, "Nimependezwa nawe sana." So it matters with those temptations are there and they will not, never end, na zitakuwa.
Temptations.
Now it matters with you personally, wewe mwenyewe, how you have planned your music.
You as an individual na msimamo wako.
Umeingia kwa music kutafuta hao wanawake wengi wengi, ama umeingia kufunza society, to entertain and educate people? So mostly wanamuziki wanapendwa sana na kila mtu, ikiwa ni mwanamuziki mwanadada anapendwa na wanaume wengi, anasema, "This lady anaimba vizuri, anatuguza." Same to a man artist anaweza pendwa na wanawake, but your personal principles, Na heshima yako na mipango yako ya maisha, vile unataka kuwa mtu wa aina gani, yeah, that matters most. Yeah.
So that's right. That's very right.
Yeah, it's true.
It depends with your msimamo wako.
Yeah, vile uko. Hata dereva wa gari ama conductor anaweza pepa watu hivi hivi hivi, aanze kupepa for free, anapepa panda tu, asita kulipisha.
Temptations are everywhere. Ziko
So you see, hata yeye anaweza kuwa na wengi sana kwa sababu ana meet watu wengi.
So ziko kila mahali.
It's just same like us. Tuna meet many people on the way.
So many people, yeah.
Yes.
So Sabusia Extra, what advice can you give your younger self, an 18-year-old self? I know right now unaonanga so many youths hapa nje, unaona, una understand situation yao, unaweza, ni advice gani unaweza patia an 18-year-old teenage out here or a youth?
About general life, eh? What I can tell you, hii dunia ukiangalia hizi vile imechengwa hivi, watu walisweat. In anything unaona kinaonekana kizuri, kuna mtu alisweat. Sweat in anything you can and all you are investing. Kama uko class, soma kabisa, soma mpaka ushinde wale maprofesa wa kitambo. Soma sana kabisa. If you are talented, uko na talent, you are a comedian, we ni mwimbaji, talent or general talents, be the best. Try your best, be so creative, try your best kabisa. At the same time, unaweza kuwa uko hapo nyumbani na ukifuga kuku, tunakuja kwako kutafuta mayai. Do that to your best. If you are best, we ni mwalimu ama umepewa kazi ama una kazi ama wewe, kama kwanza kuna kazi inaitwa mjengo, ile ya mafundi. Ukienda pale unaambiwa nisaidie kukoroga mchanga. Usifikirie hiyo kukoroga mchanga, think how you can be a foreman at the end of the day. You see, because through that, if you like that job, kama unapenda hiyo kazi, unless you are there temporarily. Maisha ni ngumu, that's a fact. Hakuna mahali parapara mtu utembea anakota pesa, that's a fact. Huwezi kaa bila kushughulika upate chakula, that's a fact. So it's a matter of kutia bidii kwa kazi yote. Ile kazi unaweza fanya ama umepewa, do to your best. That's one. Two, ukiona starehe za hii dunia hizi za oh, nataka kunywa pombe sana, nataka kufanya mambo mingi tu ya vijana vijana, you are not the first one. Kuna watu walifanya hiyo maneno hata kukushinda, and maybe they had money and they had maisha ilikuwa kwanza mzuri sana back years, miaka ya kitambo. So starehe ikuje baada ya kufanya something. Jenga nyumba vizuri, jaribu nunua shamba yako, jaribu kuwa na gari yako, jaribu kuwa na pikipiki, jaribu kuwa na development, jaribu sana. So ukisha kuwa na hizi vitu, hata ukipata uko na gari yako na inafanya biashara, ama duka yako kubwa inafanya biashara, ama whatever you are doing, ukiwa na pesa mzuri uko nayo kwa account, at least hata ukisema niko na 100,000, spend like even 2000 kwenda ku swim ama kuenjoy weekend with your friends, it sounds good. Than haujatengeneza pesa, you are thinking to steal uende kuenjoy. So that's what I can tell youth. Ile pesa yenye umetengeneza, umesweat kidogo ukatengeneza pesa, and you are going to enjoy it with your friends in the weekend or elsewhere, ina feel so sweet. So try, fikiria, usirelax, yani hard work. Hard work pays.
Hard work pays at the end.
So we don't need idlers around. Kama inawezekana, kila mtu ajaribu na ile line yake, tukutane huko mbele mpaka hata wewe mwenyewe utaona, hey, our village imechange, our county imechange, our country imechange. Yani true, huyu aking'ang'ana kufuga kuku, huyu aking'ang'ana na muziki yake, na huyu aking'ang'ana yeye ni athlete, huyu ni askari, huyu ni mwalimu. Mtu anatia bidii na kufanya what you can, at least utaona we have changed the society.
In short, let us not be idle out here.
Let's not be idle.
Just find what you can do.
Yes, and anything small. Fanya anything small.
And talent pays.
And talent also pays. And pays well.
Yeah. And do you remember initially in school we were told, tulikuwa tunaambiwa education can make you sit in the same table with the king's son ama with the king.
Yeah. Exactly. Yeah.
Nowadays I see talent zinapeleka watu mbali sana.
Ni hivyo sasa.
Unapatana hadi na watu wakubwa wakubwa.
Yeah.
Si eti ni masomo peke yake imekuchukua, also talent has You there.
No, no, no.
So young people out there, let us do something, let us find something to do yenye itatufanya tukae busy, and then let's be consistent in what we do.
Exactly.
And kama kuna you're best in something, try kukifanya tu na moyo wako wote, usifanye tu just for the sake of doing it, si ndio?
Yeah. The sake.
Thank you so much, Sabusia Extra, for your time, for explaining to us your journey.
Nashukuru sana. Thank you.
We wish you well with your band.
Asante sana.
We appreciate your hard work yenye mnafanya, kwenye mmetoa mziki hapa Kisii na kwenye mnaenda ni very far. Welcome again, welcome. When you feel free to come to EGEIKARO TV, you're much, much welcomed.
Thank you.
And wapendwa watazamaji, tunataka kujua ukitaka Sabusia Extra watakupata aje online?
YouTube ni Sabusia Extra. Hapo YouTube tu Sabusia Extra. Even na contact iko hapo. Facebook bado tuko Sabusia, ukisearch utapata. So social media zote tu ni Sabusia.
Social media, all the social media platforms ni Sabusia Extra.
Yeah.
Go subscribe to their content in YouTube. Muone hawa Sabusia Extra wanafanya nini. They ni wasanii wetu wa hapa Kisii, wametoka far and where they are going is indeed very far. They are motivated. Sahi wako kwenye wako simply because they are, you people, mafans wa Sabusia Extra, you motivated them. They started this thing in 2010, but mkawapatia hiyo moyo, mkawaambia you can make it. Na wao wakaenda jikoni wakasema no, we can never disappoint our fans, tutaendelea kuwapea our best. Yes, Sabusia Extra, umesema when you started you were four wakati wenye mlianza hii band.
Yeah. Yeah. Yes.
Sahii mmefika watu wangapi?
Sasa tuko wengi, tuko watu 12.
Sahii you're 12 people na kila mtu ako na role yake.
Yes, tuko na kila mtu ako na role yake. Tuko na waimbaji wanne. Mimi, kuna jamaa anaitwa Alex, kuna Alexander na kuna Mike Mukua. Hao ni waimbaji. So we have another four instrumentalists, Gideon, Lawrence, Shem and Kevin. Hao ni wacheza vyombo. Tumekuwa wanane. We have three ladies dancers na tuko na kijana mmoja pia wa kudance. So we are 12.
You're 12 in number na kila mtu ako na role yake na kila mtu anajua mimi nikifika hapa nafanya hii, nafanya hii. You started this band in 2010.
Yeah.
Do you have a studio as Sabusia Extra kwenye mna recordianga your audios and videos?
Yes, studio hatuna yetu. So we go for a commercial studio. Yeah, tukisikia studio iko na imefanya recording wimbo mahali mzuri, we go and test, tunafanya iko sawa. So hatuna studio specific. Tumerecord nyimbo zetu kwa studios mingi, but studio tumerecord nayo sana inaitwa Afro County Nairobi. And then we have another one here in Kisii inaitwa Golden Sound. Tumefanya pia na Mastercraft Studio Nairobi. Tulirekodi na Studio Sawa, Limax. Tumerekodi na studio ingine inaitwa Sound Team Nairobi. Na tuliwahi record our first albums kwa studio ilikuwa inaitwa Andrews Crawford Studio. So tumefanya recording na studios mingi, so unaweza sikia we change. Kuna studios zingine huwa zinafungwa. Mmekuwa mkirekodi hapo imefungwa. So you move to another yenye iko inaweza leta standard yenu to the same level. Yes.
Nimesikia mmekuwa mkienda Nairobi and all that. What about Kisii?
Yeah. Kisii studio ndio zimeanza kukuja sahi. Kitambo hakukuwa na studios Kisii you can record.
Okay.
I think like in like 4-5 years now ndio tumeanza kukuwa na recording studios you can record here in Kisii. More especially for secular. You know secular hii yetu ya guitar, solo, rhythm, drum nini. Alafu inafanywa, we do kitu inaitwa live recording sana. For many years that's what we have been doing than track. Live recording ni ile ya tunaimba zote, tukicheza zote, ni kama live band. So we record that thing live yote. Yule akicheza gitaa, huyu ndiye anaimba, huyu anacheza drum, huyu anacheza hiyo vitu yote inafanyiwa recording. Track ni ile unakuja unacheza gitaa pekee, unaweka sauti ya kwanza, unaleta sauti ingine, unaunganisha, unaunganisha mpaka wimbo inaisha. But sisi tunafanya live. Yeah, but vile technology ina change, this live recording inakuwa iko na room ya adjustment. Kama kuna mahali mmefanya makosa kidogo, you can adjust.
Okay.
Yeah.
You said you have more than 100 songs. Zote ziko in, they are both in audio and in video form.
No. These songs are audios.
Videos ni chache.
Mhm.
Kuna nyimbo mingi hatujaweka video sababu the time tulianza kitambo we could hatungekuwa na uwezo wa kufanya video ya finance.
Mhm. Mhm.
So tumekuja kuanza video later, kwa volume yetu ya 4 ndio tulianza kufanya video Safari Nairobi, and that video was not such quality kwa sababu that time camera hazikuwa nzuri sana.
Mhm.
I think that ilikuwa around 2013.
Mhm.
Kuna nyimbo mingi hatujafanya video, but we are planning in future tukipata njia na uwezo ya kifedha tufanye video. Hizo nyimbo sifanywe videos quality vile saa hii kamera zimekuwa mzuri, at least zitoke zikuwe na video, hata kama zilikuwa zimefanywa audio ya kitambo, but they are good songs.
Mhm. Mm.
Yeah. So most of the songs hazijawekwa, sio zote tumeweka video na sio zote tumeweka YouTube bado.
Okay. Mhm. Mhm.
You see, because kuna mtu anaweza niambia kuna wimbo labda mzuri sana, hii historia ya Bagambi, unaweza kuwa unaitafuta YouTube na hautaipata kwa sababu ile tulifanya wakati tulikuwa na DVDs.
Mm.
The DVD maybe niko nayo already iko na scratches, haina the good quality unaweza upload on YouTube. So like such a song needs iende ifanywe vizuri video ifanywe vizuri, itengenezwe good quality, alafu iwekwe on YouTube.
Mhm.
Yeah. Tuko na zile nyimbo ziko video na bado haziko YouTube, na kuna zenye tuko na audio na bado hazijawekwa YouTube.
Mm. Mhm. Mhm.
But we are working on that.
Mhm.
With time tukipata uwezo tutaziweka.
As Sabusia Extra, one of the major support yenye mmekuwa mkipata kutoka kwa mafans ama kutoka kwa wasanii hapa, mafans huku nje, ni kuinvitiwa events, kuenda kuperform and then mnapewa kitu kidogo kama a token of appreciation.
Yeah.
How do you cope wakati yenye mnapata in one week, one month you've not been invited anywhere, ama during the corona period wakati yenye it was just hakuna ma meetings zenye mngeenda mperform?
Yeah. Exactly.
How did you cope with such a situation?
So I think you quoted me nikisema mwanafunzi asoma amalize shule kwanza, afanye mpaka course, you can do music at the same time you are working in office.
Mhm. Mhm.
Music kuna wakati inaweza fika kama like, wakati COVID ilipanda sana, everywhere was closed, no event inahitajika and nowhere to perform, nothing to do. So of course we used to do, wakati COVID ilifungana sana, we used to do online entertainment and some people can support the band. Ile ya kwenda live from YouTube, kwenda live from yes, Facebook or such. But my band guys, most of them are working. Yani unapata yes, unaweza imba but wewe labda ni fundi wa stima. So when we are going to record or to mazoezi, uko kazi mahali kwingine, you see. Ama wewe ni mcheza gitaa but you are a driver. Labda unaweza fanya private drive hivi, but when we need you, you are available kwa band.
Mhm.
So most of the guys wako hivyo. Of course not all of us tuko na kazi ya kufanya, but kila mtu ako na kitu anaweza kuwa anashikilia anafanya fanya kabiashara kidogo na kazi kidogo, meanwhile na muziki inaendelea.
Mm. So music, it's not a full-time thing.
That's how we survive.
We have a part.
Music ni ngumu sana kukua full time, ile ya kuamkia.
Uh-huh.
It will take a big process kufikia unaamka kwenda kufanya music Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday mpaka Sunday. Ni ngumu. Mostly music inafanywa let's say 3 to 4 days in a week. As in the weekend ni unapata watu wako na events, clubs, weddings, parties, wanataka wasanii kuja kuentertain. So these other days you might find once labda kuna public event unaweza enda. So kufanya music every day, it means mumefika on a level kwamba mko paka na ofisi zenu, mko na studio yenu, you are managing mambo ya music sana.
Mhm.
But that inachukua muda.
Mhm.
So for now we can do it, I say in the weekend all the time tuko na mazoezi. Unaona siku hizi sasa we are trying to change from the album side to single songs, with the reason that we are uploading one song on YouTube once.
Mhm. Mm.
Let's say every week One song every week, one song, au ikiwezekana twice, two songs per week.
Yeah.
So it means we should go and practice, compose, record, do video, then upload YouTube. And that process can take like one week. Yes. Kaa chini kutengeneza wimbo, mfanye mazoezi, hiyo wimbo ingie kabisa, mshikane vizuri, mwende studio mrecord, you balance and mix. Then from studio mkuje mfanye mazoezi ya kudance kwa video, then you record that video, ifanyiwe editing, then itauploadiwa kwa YouTube. It can take you like One week.
One week.
So, but not every week will be in such business because music needs funds kufanya hiyo process, you see. So that's how we survive generally, yeah.
So as Sabusia, that's very interesting.
Yeah.
As Sabusia Extra, in 5 years to come, ama 2 years, ama 10 years to come, you as a band, where do you want to see yourselves?
Yeah.
Mnataka kujiona wapi? Because I know you're not comfortable in your current position kwenye mko sahi. In 2 years time, mnaona hiyo band yenu mtakuwa wapi?
Our band ikiwezekana, na tunaamini Mungu atatusaidia because ndiye alitupea talanta, we will be far. In sense that we want to have our own equipments, all equipments, all equipments. I mean, tunaweza, tuko na gita zetu, speakers, drum, hata gari ya kubeba hiyo vyombo. Tuko na watu wetu wa production, like now mtu wa camera, mtu anaweza edit in our team, mtu anaweza fanya management ya YouTube, mtu anaweza a band management kubwa, in the sense that ukituita your event, tunaweza weka live stream from YouTube, utuone live wherever we are in an event. At the same time tuko na vyombo zetu, tuko na uniform zetu, tuko full band, we are set, tuko sawa, hatuna shida shida, oh, hii tunakopa, hii ndio hatuna kamera mzuri, we'll hire this. That's where we want to go. Another thing,
So you want to fully have your own resources, you as a band.
Everything, all equipment, even if it takes some time, but tukue na vitu zote zile tunataka. See, that will enable us, hata ukituita event yako, you see these are well organized band. Kitu ya pili, we are trying to see vile music is changing, things are changing, band is growing. So tutafika mahali tunaweza patia Wakenya wimbo hata ya Kiswahili pia, kwa sababu kuna watu pia nje wanatusikia, lakini tunaimba lugha ya Kisii na hawawezi labda kuelewa. So we'll be maybe starting kuimba hata wimbo ya Kiswahili moja mbili, na bado tunaimba hizi zetu za Kikisii ama ya Kizungu.
Ama ya Kizungu.
So we widen that audience pia. So that's where we are heading and modifying muziki zaidi. Ile ujuzi yote ya hii miaka tuongeze ujuzi kidogo, tukue more strong musically. Yeah, and kukua pia na uhusiano mzuri na wanamuziki wengine all over. Kukutana na wasanii wengine, we can be working collabos. Yeah, kuna msanii maybe anaimba kama sisi ama anapenda tuimbe pamoja, we can work together. At the same time tunataka kuwa na mashabiki sasa wengi zaidi. If by now we have like even 20 or 50,000 friends or fans wanapenda muziki yetu or 100, now we are targeting like millions and millions and yeah. Yes.
And all the best in that. You have great plans indeed.
Thank you. Thank you.
And God will help you. Muende far. Kwenye mmetoka ni far na kwenye mnaenda ni far.
Very far.
Kwa hizi song zote zenye mmeimba over 100 audios, ni gani yenye unapendanga sana?
Yes.
Wewe kama wewe individual, yenye ukienda event utaambiwa, ah, mimi niwekea hii nitacheza hii, ni gani unapenda sana?
Yeah. So all our songs, unajua mwimbaji nyimbo zake ni kama watoto wake. So hakuna ile mtoto unapenda kuliko mwingine ukiwa mzazi. So because all of them are your kids. But kwa watoto wako wote, wewe kama mzazi, kuna mtoto unapata kila mtu anaongea, wewe ndio baba mama nani, wewe ndio baba fulani. You see, so kama kila mtu anakujua kama baba fulani ama mama fulani, sasa tutakuwa tunasema mimi ndio baba fulani. Ukienda kwa show na muziki ni hivyo, mimi ni ile nimeimba ile ngoma fulani ile watu wengi wanajua, you see. So nyimbo zetu zote ni mzuri, but normally tukienda kwa events, Watu wengi wanapenda wimbo inaitwa Amadeni. Amadeni ni hiyo wimbo inasema about kufungua duka, watu wanakopa, mwisho unafunga.
Ah, hiyo song naijua. Hebu iguzishe kidogo hapa tusikie.
Yeah.
Watu wenye mafans huko nje wenye hamjaisikia hii song ya Sabusia Extra ya madeni.
Yeah. Yeah.
Watu wenye wanakopa na watu wanakwanga na hii tabia huku nje sana.
Yes. Yeah, kwanza relatives.
Tena kuja na kukopa, nisaidie na kamia.
Yeah.
Next time anabadilisha njia.
Akiendanga. That is it.
Ana change number.
So iliguza watu wengi and watu wengi wanapenda the song. So even us tunapenda that song also. Most tukienda event watu wanasema wakanga hiyo ya madeni. So hiyo ndio tunaipea priority.
Hebu imbia mafans kidogo huko nje wenye wajui.
Pesa igore tuka ase kenyoro gia seito komokagacha agankabesie sukari tana kong'a besa goika rero.
Wenye mnapendanga kukopa vitu na mrudishi, si poa, si poa.
That is it.
Ukikopa rudisha. Ukisema it's one month, kama imeshindikana, enda ueleze huyo mtu, by the way imeshindikana, but I'm doing one or two things to solve this.
Yeah, exactly.
That's so good.
Exactly. Thank you.
Thank you so much for being with us from the start till the end. Wapendwa watazamaji, nitawaona tena kwa video ingine. Bye bye.